Mashambulizi ya moja kwa moja kutoka Iran dhidi ya Israel yameyaweka mataifa hayo mawili kwenye ukingo wa vita, hali ambayo imewachochea viongozi mbalimbali ulimwenguni kutoa wito wa kujizuia na kupunguza uhasama mnamo wakati hofu ya uwezekano wa vita kuenea kote Mashariki ya Kati ikitanda. John Juma na mengi zaidi.
Katibu Mkuu wa Umoja Mataifa Antonio Guterres aliitisha kikao cha dharura cha Baraza la Usalama la Umoja Mataifa kwa lengo la kutuliza hali katika Mashariki ya Kati. Hayo yanajiri baada ya mashambulizi ya moja kwa moja yaliyofanywa na Iran dhidi ya Israel usiku wa kuamkia Jumapili kulipiza kisasi kutokana na mashambulizi yanayodaiwa kufanywa na Israel katika ubalozi mdogo wa Iran mjini Damascus. Akizungumza kwenye kikao maalum cha Umoja Mataifa huko mjini New York, Guterres amesema raia wa Mashariki ya Kati wanakabiliwa na hatari halisi ya mzozo wa kiwango cha juu. Kikao hicho kiliitishwa kufuatia ombi la Israel baada ya mashambulizi ya angani ya Iran dhidi yake.
It's vital to avoid any action that could lead to major military confrontations on multiple fronts in the Middle East.
Ni muhimu kuepusha hatua yoyote yanayoweza kusababisha makabiliano makubwa ya kijeshi yanayohusisha pande mbalimbali katika Mashariki ya Kati.
Civilians are already bearing the brunt
Tayari raia wanakabiliwa na mzigo mkubwa na wanalipa gharama ya juu zaidi.
and paying the highest price.
Tuna jukumu la pamoja kushirikisha pande zote husika ili kuzuia machafuko kuongezeka zaidi.
And we have a shared responsibility to actively engage all parties concerned to prevent further escalation.
Rais wa Marekani Joe Biden na viongozi wa mataifa saba tajiri zaidi duniani kidemokrasia na kiviwanda maarufu kama G7 walishtumu Iran kwa mashambulizi hayo, huku wakielezea uungwaji wao mkono kwa usalama wa Israel. Kwenye taarifa yao ya pamoja, viongozi wa G7 wamesema kufuatia hatua yake, Iran imepiga hatua zaidi kuelekea kudhoofisha utulivu wa eneo hilo na hatari ya kuzuka kwa mzozo wa kikanda usioweza kudhibitiwa. Kulingana na jeshi la Israel, kati ya droni 170 na makombora 30 zilizorushwa na Iran, hakuna hata moja iliyofika Israel, likisema lilifanikiwa kuzuia shambulizi hilo kwa usaidizi wa washirika wao. Msemaji wa jeshi la Israel Daniel Hagari anaeleza.
Iran's unprecedented attack was met with unprecedented defense.
Shambulio la Iran ambalo halijawahi kushuhudiwa lilikabiliwa na ulinzi usio kifani.
This was the first time that such a coalition worked together against the threat of Iran and its proxies in the Middle East.
Hii ilikuwa mara ya kwanza kwa muungano huo kufanya kazi pamoja dhidi ya tishio la Iran na washirika wake katika Mashariki ya Kati.
Kansela wa Ujerumani Olaf Scholz ameitaka Israel kujizuia baada ya kufanikiwa kuzuia mashambulizi ya Iran. Naye rais wa Marekani Joe Biden amemtaka Benjamin Netanyahu kutathmini kwa makini hatua yoyote ya Israel ya kulipiza kisasi dhidi ya Iran pamoja na athari zitakazojitokeza. Baraza la Usalama la Iran limeionya Israel dhidi ya hatua yoyote ya kijeshi ya kulipiza kisasi, likisema hatua yoyote ya kijeshi itajibiwa vilivyo.
Asante sana John Juma kwa ripoti hiyo. Msikilizaji, bado tukiangazia mzozo huo kati ya Israel na Iran, nimezungumza na Ahmed Rajab, mchambuzi wa siasa za kimataifa mwenye makazi yake mjini London nchini Uingereza, na ameanza kwa kuzungumzia hatua hiyo ya Iran ya kutekeleza kitisho chake cha kisasi kwa Israel.
Iran imetimiza ahadi iliyotoa kwamba lile shambulio ambalo lilifanywa na Israel katika ubalozi wake mdogo mjini Damascus ni shambulizi ambalo lazima italipiza kisasi, na kulikuwa na watu wakibabaika kutaka kujua italipiza kisasi vipi na lini, lakini ilisema italipiza kisasi kwa wakati wake, na sasa inaonekana kwamba kama tulivyoona imelipiza kisasi.
Naam.
Sasa swali lililopo hapa ni kwamba baada ya hapa kuna nini? Kwa sababu Iran imesema kwamba huu ndo mwisho, haitotaka kuendelea na kuvitanua hivi vita, lakini Israeli inaonyesha kwamba ina hamu ya kutaka nayo ilipiza kisasi kwa kisasi ilicholipizwa yeye,
Hapo sasa, Sasa tumeona kuna mito mingi ya mataifa mengi ya magharibi na hata Umoja wa Mataifa umeiomba Israel isilipize mapigo ya Iran. Labda ni kwa nini?
kwa sababu ikiwa Israeli itajaribu kulipiza kisasi kwa hili shambulio la juzi la Iran la Jumamosi, basi tutaraji kwamba vita hivi vitazidi kutanuka na kuviingiza vikundi na watu wengine, nchi nyingine ambazo hazihusiki moja kwa moja na vita vyenyewe na kufanya. Na vile vile Iran imesema kwamba itaposhambuliwa tena kisasi itacholipiza mara ya pili kitakuwa ni kikubwa sana. Kwa hivyo watu wana hofu kwamba itatumia silaha kali kabisa, kubwa kabisa, kwa sababu sasa imekwisha onyesha kwamba ina uwezo na nyenzo za kuweza kufanya mashambulizi yanaweza kufika katika maeneo nyeti ya Israel Kama vituo vya kijeshi na mahali kama hapo.
Sasa Bwana Rajab, nani anajikuta katika hali tete zaidi kati ya pande hizi mbili? Tukiangalia jeshi la Israel liko thabiti, Iran nayo pia ina changamoto zake pamoja na vikwazo mbalimbali.
Na jeshi la Israeli usione kwamba ni thabiti vile vile, ni jeshi ambalo lina changamoto kubwa limekabiliwa nazo, na moja ni msaada wa Marekani. Ingawa Marekani inasema siku zote kwamba iko tayari kuisaidia Israeli na iko upande wa Israeli, lakini safari hii inavyosemekana kwamba Rais Biden amemwambia Waziri Mkuu Netanyahu wa Israel kwamba endapo Israeli itaamua kulipiza kisasi kwa kuishambulia Iran tena, Marekani haitakuwa upande wake. Kwa hivyo inavyoonekana kwa hivi sasa ni Israel ndio iko katika hali ambayo ni tete, kwanza kwa sababu kwa muda mrefu imekuwa ikijenga ile dhana ya kwamba ni dola ambalo haliwezi kushambulika, na sasa imeonekana kwamba Iran imeweza kufanya hivyo, na inaonekana kwamba Iran ilipata mafanikio makubwa hasa ya kisaikolojia, na watu wako hamkani, wengi wanaondoka nchi na kuna hali ya wasiwasi mkubwa katika Israel.
Sasa tutarajie nini katika wiki ama miezi ijayo katika mvutano huu mpya?
Tutarajie hali hii ya wasiwasi kwamba itaendelea, na tutarajie vile vile kwamba ikiwa itaendelea, macho ya ulimwengu yatakuwa zaidi na masikio yao yanategea kwa Iran na Israel, na pengine Gaza kutaipa umuhimu mkubwa kwa kipindi kifupi pengine. Lakini ikiwa hali hii itaondoka na itarejea kama ilivyokuwa zamani, kutakuwa na shinikizo zaidi za kuitaka Israel iache mashambulizi.
Ni Ahmed Rajab huyo mchambuzi wa siasa za kimataifa mwenye makazi yake mjini London nchini Uingereza. Tunapozidi kusonga mbele ni kwamba Israel imefanya mashambulizi ya usiku kucha katika ukanda wa Gaza, huku jeshi lake likisema halitopoteza mwelekeo katika vita vyake na Gaza kutokana na shambulio la Iran ambalo halijawahi kushuhudiwa. Jeshi la Israel limesema halitapoteza hata dakika moja katika operesheni yake yenye lengo la kuokoa mateka wanaoshikiliwa na kundi la Hamas. Hawa Bihoga anaangalia hali ndani ya ukanda wa Gaza katika taarifa yake.
Wakati wapatanishi wakiendelea kutafuta suluhu ya kusitisha mapigano katika ukanda wa Gaza yaliyochochewa na shambulio la Hamas la Oktoba 7, hofu imeongezeka kwa Israeli kupeleka wanajeshi zaidi katika mji wa kusini wa Gaza, Rafah, ambako wakazi zaidi ya milioni 2.4 wa eneo hilo wamekimbilia ili kujilinda na mapigano yanayoendelea. Msemaji wa jeshi la Israeli Daniel Hagari amesema kwamba licha ya mashambulizi ya Iran hawajapoteza lengo lao katika vita vyake ndani ya ukanda wa Gaza katika kuwaokoa mateka takriban 130 ikiwemo 34 wanaohofiwa kuuawa ambao Israeli inasema wamesalia katika mikono ya kundi la Hamas. Hagari ameongeza kwamba jeshi litaongeza vikosi zaidi vya akiba kwa ajili ya ufanisi wa shughuli zake za kijeshi katika eneo la Rafah, ikiwa ni wiki moja tu tangu kuondoa idadi kubwa ya wanajeshi wake wa ardhini katika eneo hilo.
Hamas recently rejected the hostage release proposal offered to them by the mediators. Hamas and Iran want to ignite the Middle East and to escalate the region.
Hamas hivi karibuni wamekataa pendekezo la kuachiliwa kwa mateka lililotolewa kwao na wapatanishi. Hamas na Iran wanataka kuweka Mashariki ya Kati katika hali tete.
We are still on high alert for both offensive and defensive action.
Bado tupo kwenye tahadhari na tunatathmini hilo.
We will continue to protect the state of Israel, and together with our partners, we will continue to build a more secure and stable future for the entire Middle East.
Tutaendelea kulinda taifa la Israel pamoja na washirika wetu. Tutaendelea kujenga mustakabali ulio salama na thabiti zaidi kwa Mashariki ya Kati nzima.
Hadi sasa hakuna makubaliano yoyote yaliyofikiwa kati ya Israeli na Hamas, huku msimamo wa pande zote mbili ikiwa haujabadilika. Hamas ilikataa mapendekezo yote ya maafikiano yaliyoletwa na Israeli ikisisitiza kukomeshwa kabisa kwa mapigano na Israeli kuondoa kikamilifu wanajeshi wake katika eneo la ukanda wa Gaza. Katika hatua nyingine, vyombo vya habari vinavyoendeshwa na Hamas vimesema kwamba ndege za Israeli zimefanya mashambulizi kadhaa usiku wa kuamkia leo katika Maeneo ya katikati mwa Gaza na kuwajeruhi watu kadhaa. Taarifa hizo zilieleza kuwa jeshi la Israeli pia lilifanya mashambulizi makali ya makombora katika eneo la kusini mashariki mwa Gaza. Kadhalika wametekeleza mashambulizi ya anga kwenye ghala la kibiashara karibu na lango la kambi ya wakimbizi ya Nuseirat katikati mwa ukanda wa Gaza. Israeli imeendesha mashambulizi hayo huku kukiwa na tetesi za kufunguliwa upya kwa kituo cha ukaguzi katika barabara ya pwani kwenye eneo hilo lililozingirwa.